Okay, awali ya yote tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Sisi kama wana kikundi wa KSA Disabled Group, dhamira yetu kama tulivyoiweka ilikuwa ni kufanya shughuli za kilimo. Leo tumekuja Wami Dakawa kuangalia shamba ambalo litatumika kwa ajili ya kilimo. Shamba ni kubwa, shamba ni zuri, ardhi ni nzuri, na tuwashukuru sana wenyeji wetu Mama Shabani, Wena ambao wametuongoza mpaka kufika hapa, bila kumsahau dereva wetu Bwana Jordan, Bwana Sungura, mweka hazina, mshika begi letu la hela bwana ndugu Athumani, na injinia wetu hapa Sheikh Juba hapa, maanake tumekuwa naye toka tunaanza harakati hizi. Kwa hiyo tunashukuru, tumeona na tutaenda kuyafanyia kazi haya ambayo tumeyaona siku ya leo, na naamini kwamba kila kitu kitaenda vizuri. Dereva wangu nilikuwa namsema dereva wetu ndio huyu Bwana Jordan Yona, injinia mwenyewe amekileta chombo mpaka hapa kwenye ardhi. Hapa mnapoona ndo shambani kwenyewe. Kwa hiyo kila kitu kiko sawa. Hapa ni baada ya muda mchache mambo yanaenda ku happen kweli kweli. Mambo yote yanaenda kufanyika hapa, na tunataka tuionyeshe jamii ya Watanzania kuwa hata watu wenye ulemavu wanaweza kulima. Ukitaka kulijua hilo, subiri baada ya muda mfupi. Tukutane baada ya muda mfupi kwenye kilimo. Hii ni KSA. Asante.